Fedha na Mipango wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Mheshimiwa Saada Mkuya Salum amewataka wafanyabiashara kisiwani Pemba kubadilika na kujenga utamaduni wa kulipa kodi kwa hiari ili kujenga mashirikiano mema kati ya wafanyabiashara na watendaji wa Mamlaka ya Mapato Zanzibar ZRA. Mheshimiwa Mkuya ameyasema hayo katika hotuba iliyosomwa kwa niaba yake na mkuu wa wilaya ya Micheweni Mgeni Khatibu Yahya mara baada ya kukata utepe kama ishara ya ufunguzi wa jengo jipya litakalotumika kuwa afisi ya Mamlaka ya Mapato ZRA mkoa wa Kaskazini Pemba hapa Mtemani Wete.
Niwaombe sana wafanyabiashara na niwaambie, kwa sababu sisi wasaidizi wa Mheshimiwa Rais tumekuwa karibu sana na wafanyabiashara, lakini pia tumekuwa tunaona ule udanganyifu ambao unaendelea kufanyika. Unakuta mfanyabiashara anamiliki mali nyingi sana na hatimaye katika duka lake kaweka biashara chache tu kuonyesha kwamba yeye ni mfanyabiashara mdogo. Kumbe mfanyabiashara yule ni mfanyabiashara mkubwa, lakini anakimbia kulipa kodi. Sasa niwaambie wenzangu, tusikimbie kulipa kodi. Tunapolipa kodi ndipo maendeleo ya nchi yetu yanapo.
Mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa ZRA Profesa Hemed Rashid Hikimani amesema mamlaka imejipanga kuweka huduma karibu na jamii ili kuwafanya wafanyabiashara kulipa mapato kwa hiari. Naye mkurugenzi mtendaji wa Mamlaka ya Mapato Zanzibar Yusuf Juma Mwenda amesema
Na atakayofanyika, zile fedha ziende kule. Kwa hivyo lengo letu kubwa kabisa ni kurahisisha ulipaji kodi na ukusanyaji kodi, kupanua wigo wa kodi, kuongeza mapato, kufikia malengo yale makubwa, ili manufaa yawaendee wananchi walio wengi. Maendeleo ambayo hayawafikii wananchi walio wengi, hayo maendeleo bandia.
Za mtandao wa kielektroniki wa VFMS watapata elimu ya kodi hapa. Huduma zote zinazopatikana katika ofisi zote za ZRA Zanzibar zitapatikana hapa, haina tofauti na huduma nyingine. Lakini mheshimiwa,
Tulipeni kodi sote Unguja na Pemba pia, risiti za elektroni vizuri kuzitumia, tupate maendeleo yale yaliyosawia. Pindi tukifanya hivyo nchi itaendelea. Tulipeni kodi sote.
Nikiripoti kutoka hapa kisiwani Pemba, mimi ni